Ya chama chetu cha ODM. Na nimeona ile kazi ambayo umefanya huko Vihiga kupanga chama, chama kinang'ara kule Vihiga. Na mimi nina uhakika wakati ambapo tunaenda kwa uchaguzi 2027, hiyo kiti unatafuta ya governor, hiyo ni kama hata tulimaliza kitambo. Na sisi tunakutakia kila laheri. Mimi najua Osotsi akiwa governor, mambo yangu hapa Bungoma rahisi. Hey, na lakini nataka utupige support. Hawa watu wameumia sana kwa sababu ya decisions ambazo tunafanya kule Nairobi. The reason why hatuna wabunge hapa, hatuna MCAs, hatuna governor, hatuna senator ni kwa sababu zile coalitions ambazo ODM imekuwa ikiingia ndani zimeumiza Bungoma sana. Wewe fikiria wakati ambapo tuko kwa CORD, wakati ambapo tuko kwa NASA. Siku ingine tumekaa kwa mkutano hapa Kanduyi, chairman unakumbuka? Tumevaa hizi kala zetu za orange, halafu mtu anaingia apo kabisa mbo co-principal. Na anakuja ameingia amevaa kala zao za green, amekuja na candidates wake, wanasukuma watu wa ODM, wanakuja wanakaa hapo kando ya baba. Anasema sasa Bungoma mtu ambaye anashughulika na mambo ya CORD ni nani? Weta. Sasa mtu ya ODM atapitia wapi bwana? Na hao watu ukiwaongelesha wanakuambia wacha tu tuingize candidate wa ODM kwa race, tupatane na hawa ndugu zetu kwa kiwanja. Lakini wanaweka pressure kwa mzee mpaka tunatoa candidates wetu. Last year in 2022, I was the SG of ODM. ODM as a party at headquarters, it supported all its candidates except Bungoma. These are the reasons. Because some people talk and say, oh, Sifuna has not helped. I was the SG of ODM. We gave money to all candidates except Bungoma because we got into a coalition with our brothers in DAP and we were told tupatie hao watu nafasi nzuri, watatuletea viti ndani ya Azimio. Mnakumbuka hiyo maneno ama mkumbuki? Kuna kijana mdogo hapa anaitwa Wabuke, alikuwa na run Tongaren versus Eseli Simiyu. Mnakumbuka? Kaambiwa huwezi pea huyo kijana ya ODM nguvu, huyo SG wa DAP atatuletea hiyo kiti. Alileta. Hapa Kanduyi tuliambiwa hatuwezi simamisha kwa sababu tunataka Wamunyinyi alete kiti. Alileta. Tukaambiwa hatuwezi simamisha governor kwa sababu party leader wa DAP Mheshimiwa Wangamati yuko pale. Alileta hiyo kiti. Sasa hiyo ndio shida ambayo imetuathiri hapa Bungoma. And I wish that as a party, sasa wewe uko hapo utanipea nguvu. Please let us be bold in 2027. Allow these people because they know what they are saying. Mtu anakaa Nairobi anakuambia Mount Elgon ODM haiwezi pata kiti. Haje? What do you mean hatuwezi pata kiti? Sisi wacha tujaribu in our own colors tuanguke, si ndio? Lakini at the very minimum as the headquarters, we owe these people that opportunity to run their own candidates. And I'm telling you, naomba ya kwamba wewe utanisupport kwa hiyo azma yangu.